Kisasi cha Damu sehemu ya 6. Mtunzi anaitwa Sebastian Ngasa. Nambari zake ni 0744 784 939. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu ya 5, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Lewis alikuwa pamoja na Queen katika safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza. Lewis alikuwa bado hajajua kwamba Queen ndiye mbaya wake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 6. Kwa upande wake Queen yeye hakutaka kabisa kile ambacho kilitokea kipindi cha nyuma kijirudie tena. Walipanga mara baada ya kufika tu Mwanza, ni lazima tumie angalau masaa mawili na Lewis kabla ya kwenda kukutana na mzee Kachombe. Hakutaka kabisa kufikiria zaidi. Alichukua simu yake na kisha kumtumia ujumbe mfupi kumweleza kwamba kabla ya kukutana naye ataenda kwanza kwa mama yake mdogo kumsalimia, kwa hivyo asihangaike kwenda kumpokea airport. Mpango wake ulifanikiwa kwa sababu mara tu baada ya kushuka kwenye ndege Mwanza kuachana kabisa na Lewis kiurahisi. Kwani wewe ni mgeni? Sijui kuna wenyeji wako watakuwa wanakusubiri hapa. Jamani, mwenyeji wangu mimi ni wewe. Au unataka kunikimbia na wewe jamani? Hapana bwana. Kwa nini nikukimbie Queen? Naona tu maswali yako. Hapana, sio kweli. Mimi nilikuwa nahitaji kujua tu kama kuna mtu amekuja kukupokea, lakini sikuwa na nia hiyo. Maana binafsi napenda sana kuwa nawe karibu, kwa sababu huwa unanisaidia kuniliwaza na kunipoteza mawazo ambayo yananisumbua kila siku. Mawazo? Mawazo gani? Kauli ya Lewis ilimshtua sana na kumwacha njia panda Queen. Usijali Queen, hakuna tatizo wala shida yoyote ile. Sawa, lakini kama kuna shida ni ile ukanishirikisha kuliko kukaa nazo katika moyo wako, utazidi tu kuumia. Hamna, ni mawazo ya kawaida tu ambayo kila binadamu anaweza kuwa nayo, wala usijali. Alivuta pumzi ndefu kabla ya kuendelea kuzungumza. Sasa twende tuchukue usafiri alafu kisha tutaelekea nyumbani. Nyumbani? Queen aliuliza vile kwa mshangao kidogo. Ndiyo, nyumbani. Mimi si ndo mwenyeji wako? Sasa unaogopa kitu gani? Hapana bwana, mimi naenda kwa shangazi yangu, lakini nahitaji kuspendi at least masaa mawili tu au matatu na wewe, alafu nitaenda kwa shangazi. Shangazi yako anaishi wapi? Anaishi Nyakato. No, okay, sawa, haina shida. Mimi nilijua tutaenda nyumbani wote kusudi nikakutambulisha kabisa. Una maneno wewe. Wote walicheka kwa furaha mara baada ya maongezi hayo, na kisha Lewis akaendelea tu kuzungumza. Sasa inabidi tuelekee SB Hotel, nafikiri itatufaa zaidi. Ni wewe tu, mimi sina shida yoyote. Hata zizini utaenda? Ndiyo. Kama umeridhia twende zizini, basi na mimi siwezi kupinga. Lewis alitabasamu mara baada ya kusikia maneno mazuri na matamu kutoka kwa Queen. Alibeba begi lake mgongoni huku mkononi akiwa amebeba begi la Queen na mkono mwingine alikuwa amemshika Queen. Hakika walikuwa wamependeza sana siku ile. Hakukuwa na haja ya kuuliza kama walikuwa ni wapenzi. Kila walipokuwa wanatembea, walikuwa wanatembea kana kwamba ni wapenzi. Queen alikuwa anajua kudeka na ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba Queen ndiye alikuwa ni mchinjaji wa usiku. Walipokelewa vizuri sana pale SB Hotel, ukizingatia Lewis alikuwa amezoeleka pale, lakini kwa namna moja ama nyingine maeneo yale yalimkumbusha machungu sana. Ghafla furaha ikatoweka kabisa katika paji la uso wake. Lewis, mbona kama umekasirika? Queen alizungumza vile huku akiwa anamsogelea kwa ukaribu zaidi, tena alikuwa anachezea nywele zake. Lewis, nazungumza na wewe au kuna kitu nimekuudhi? Maswali mfululizo kutoka kwa Queen alimaliza ukimya wa Lewis. Lewis ikabidi kumjibu mwanamke aliyekuwa anampenda sana. Hapana Queen. Kabla hajaendelea, Queen alimkatisha na kumuuliza swali. Ila Mahala hapa pamenikumbusha watu wangu wa karibu sana ambao nilikuwa natumia muda mwingi sana kuja kupumzika nao hapa. Lakini sasa hawako tena duniani. Lewis alizungumza vile kwa uchungu sana na ghadhabu sana. Hakika alikuwa anamaanisha Profesa Hardi Mkilindi pamoja na Bobo. Wote walikuwa wanatumia hoteli ile kwa ajili ya mikutano yao, lakini sasa wote walikuwa marehemu. Pole sana Lewis kwa kuwapoteza wapendwa wako, lakini haupaswi kuumia, maana imeshatokea. Inabidi tu uvae ujasiri na kukubaliana na hali halisi. Sawa Queen, nimekuelewa na nashukuru sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako kuja katika maisha yangu, hasa katika kipindi hiki kigumu. Usijali Lewis, tuko pamoja. Queen alimjibu vile huku akiwa anaacha tabasamu lililokuwa linazidi kumchanganya zaidi Lewis. Na muda ule Lewis alikuwa ameegesha kichwa chake katika kifua cha Queen. Queen, nikuombe kitu? Bila shaka. Na kusikiliza Lewis. Naomba usiondoke Mwanza bila kuonana tena na mimi. I can't, Lewis. I wish to spend more time with you. Lily. Ya Lewis. Hauamini ninachozungumza. Kabla hata kumjibu chochote, Lewis alimkumbatia huku akiwa anamwambia, nakuamini sana Queen, na nitafurahi zaidi kuwa karibu yako kwa muda mrefu zaidi, ikiwezekana hadi mwisho wa pumzi yangu. Asante sana Lewis. Walibaki wakiwa wamekumbatiana kwa muda, na huku Queen alikuwa anashindwa kabisa kuzuia machozi yake ya furaha. Alikuwa anahisi kabisa Lewis alikuwa amechelewa sana kumjua. Waliendelea na maongezi kwa muda wa lisali moja mbele, huku akiwa anapata bahati ya kupata chakula cha mchana pamoja. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao. Muda wote walikuwa wanaonekana wakicheka na kulishana chakula. Na baada ya chakula, Queen alikuwa wa kwanza kuaga kwa sababu tayari ilikuwa ni saa 10 jioni na alikuwa anatakiwa saa 6 usiku afike Magu bila kujua Lewis ndiye mtu alikuwa anatakiwa kumuua usiku wa siku ile. Lewis hakuwa na shida, alimruhusu kwa akiwa anamsaidia kuchukua taksi iliyompeleka alipokuwa anakwenda, na yeye pia akashika njia kuelekea nyumbani kwao kabla ya kwenda msibani. Na muda ule bado alikuwa anawaza sana safari ya kwenda Magu. Akiwa njiani, Lewis alipokea ujumbe mfupi kutoka kwa mzee Kachombe uliomkumbusha sana kwamba saa 6 usiku kukutana Magu, na akishindwa basi kesho yake moja kwa moja akafuate mwili wa bibi yake kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Lewis hakutaka kabisa kujichanganya kwa muda ule. Akili yake yote alielekeza kwenye msiba na ilikuwa ni ngumu sana kujigawa. Alipokelewa na vilio akiwa nje ya nyumba yao. Watu walikuwa ni wengi sana wakiwa na majonzi makubwa kutokana na msiba wa Bobo. Pamoja na kwamba alikuwa ni mlinzi, lakini alikuwa anajua sana kuishi na watu vizuri, na tena bila kuchagua awe masikini ama tajiri. Na hiyo alikuwa amejifunza kutoka kwa marehemu bosi wake Mr. Brown. Kaka, Bobo ndo hatunaye tena. Yalikuwa ni maneno ya Anira aliyempokea kwa kilio Lewis. Lewis, tumemkosea kitu gani sisi Mungu? Kwa nini lakini ni familia hii tu? Yaani kila siku kwetu tu. Mungu tusamee. Kwa kweli uchungu ulitawala sana mpaka wengine walianza kuzungumza maneno ya kumkufuru Mungu. Usiseme hivyo mdogo wangu, unamkosea sana Mungu. Hii yote ni kwa sababu, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Lewis alizungumza vile kwa hekima kumtia moyo Anila aliyekuwa amekata tamaa kabisa. Sawa kaka, lakini nauma sana kaka, yani haujui tu. Naelewa. Naelewa sana Anira. Mimi naumia zaidi hata kuzidi wote hapa, lakini bado najikaza. Nimepoteza wazazi wangu wote wawili bila hata kuwaona. Sasa hivi Bobo niliyekuwa namtegemea kuendesha baadhi ya shughuli naye kaondoka pia. Na hapo hapo mwanasheria wangu pia naye hayupo. Hayupo tena katika dunia, na watu wamekufa kikatili sana. Ni kama mpangaji kafukuzwa na mwenye nyumba usiku wa manane, kisa tu amepata mpangaji mwingine mwenye pesa nyingi. Tamani mbaya sana. Lewis alikuwa anazungumza vile kwa uchungu sana. Unamaanisha kitu gani kaka? Ipo siku utanielewa mdogo wangu. Bibi amerudi? Hapana. Na simu yake ndo haipatikani kabisa. Na mzee Kachombe vipi, alifika hapa? Hapana. Okay, sawa Anira. Jitahidi kupokea wageni Mimi naenda nyumbani kwa Profesa Mkirinde mara moja nikatoe hata pole, nitarejea baadaye. Sawa kaka. Kwa makini, usijali mdogo wangu. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo watu walivyokuwa wanazidi kuongezeka. Wazazi wake na baba na ndugu zake walifika wakiwa wanatokea Sengerema. Lewis kabla ya kuondoka alikwenda chumbani kwake kwanza kwa lengo la kuchukua silaha na baadhi ya vitu vitakavyomsaidia katika harakati za kumkomboa bibi yake Magu. Lakini baada ya kufungua mlango wake tu alikutana na kipande cha karatasi kikiwa na ujumbe huku kikiwa kimekunjwa. Lewis hakuwa na wasiwasi. Alikichukua mara moja na kisha kukifungua ili aweze kusoma kilichokuwa kimeandikwa ndani ya karatasi ile. Alianza kusoma ujumbe ule. Lewis, kuwa makini sana na mzee Kachombe. Si mtu mzuri kabisa katika familia yako. Ana mipango hatari sana dhidi yako, na lengo lake ni kuhakikisha na kumaliza kabisa wewe. Anahitaji yeye ndio kuwa mrithi pekee wa mali za baba yako, na yeye ndio kahusika kwenye kifo cha Profesa Ardi Mkilindi. Najua sina siku nyingi sana, hata mimi ataniua, maana amejua nimeshafahamu njama zake zote. Lakini kabla sijaondoka katika hii dunia, naomba nikwambie bibi ni mzima na yuko nyumbani kwa mzee Kachombe, chumba nambari 3 gorofani. Mpango wao ni kwamba siku moja watakuita Magu, wakikudanganya kwamba wako na bibi, lakini sio kweli. Bibi watamwacha nyumbani kwake, na wewe ukienda tu Magu ndo utakuwa mwisho wako, na watakuwa na watu kutoka Dar es Salaam. Naandika yote nikiwa na akili timamu. Mzee Kachombe aliniita kwake huku akiwa ananiomba kwamba ni wa upande wake, na aliniahidi kunipatia pesa nyingi sana. Nilimuomba muda wa kutafakari ombi lake, ndio alipochukua jukumu la kunipora simu yangu. Hiyo ndio sababu ya mimi kuandika ujumbe huu kwako, kwa kuwa ninakuheshimu na ninaheshimu sana msaada wa marehemu baba yako. Nimekubali kufa kuliko kuwa msaliti. Mwisho, naomba usisahau wazazi wangu kijijini, maana walikuwa wananitegemea sana kwa kila kitu. Kwa heri ya kuonana Lewis. Ni mimi Bobo. Lewis alikuwa anahisi labda pengine yuko ndotoni, maana kilichoandikwa katika barua ile ya Bobo ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Huyo mzee hivi mbona haridhiki huyu? Sasa kwa nini anaua watu wasiokuwa na hatia? Lewis alikuwa anazungumza vile huku akiwa anaendelea tu kuzunguka kwenye chumba chake. Hakika alikuwa na hasira sana, hasa dhidi ya mzee Kachombe. Aliendelea kuzungumza tu peke yake. Ni lazima kulipa kisasi dhidi ya hizi roho ambazo hazina hatia. Alichukua kipande kile cha barua na kisha kukiweka katikati ya diari yake. Lewis hakuhitaji tena kwenda kwenye msiba wa Profesa Ardi Mkilindi. Muda ule ule akaanza kujiandaa kwenda kumkomboa bibi yake kwa maelekezo ya Bobo kupitia barua ile. Lewis alivaa kifaa maalum kuzunguka mwili wake kwa ajili ya kuzuia risasi zisimdhuru kwenye mwili wake. Aliandaa silaha zake za kutosha na kuzipachika kuzunguka kiuno chake, na baada ya maandalizi aliketi kitandani kusubiri muda ufike tu. Muda ule alikuwa afikiri kitu chochote zaidi ya kisasi tu. Akiwa ametulia kama maji mtungini, alishtuliwa na ujumbe ulioingia kwenye simu yake. Alijua atakuwa ni mzee Kachombe, lakini kumbe alikuwa ni Queen. Lewis alikuwa ameelewa madhaifu ya moyo wake kwa Queen. Kwa wakati ule alikuwa hahitaji kabisa kuchanganya mapenzi na kazi. Akaamua kuachana na ule ujumbe. Nitakutafuta bibi yangu akiwa huru. Ilikuwa ni kauli ya Lewis akiwa anajisemea mwenyewe katika moyo wake. Muda ule ule pia simu yake ya mkononi ilianza kuita. Lewis alikuwa nadhani kwamba alikuwa ni Queen, kumbe alikuwa ni mzee Kachombe. Lewis hakupokea simu ile. Muda ulikuwa unazidi kwenda sana na tayari ilikuwa ni saa 2 za usiku. Kwa kupitia mlango wa nyuma, Lewis alitoka na kisha kuondoka, na moja kwa moja alielekea Nyakato, sehemu alikuwa anaishi mzee Kachombe na familia yake. Na kutaka kabisa masiara, alikusudia kulipa kisasi kwa ajili ya wazazi wake waliokufa bila kuwa na kosa lolote lile. Kwa mwendo wake aliokuwa anatumia, mara baada ya dakika 25 tayari alikuwa amewasili katika eneo la tukio. Alipaki gari yake mbali kidogo na makazi ya mzee Kachombe kwa ajili ya usalama wake zaidi. Alitoa simu yake kwa ajili ya kuwasiliana na mzee Kachombe, na ndipo alipoona kwamba kumbe mzee Kachombe alikuwa amempigia. Shit. Yaani kumbe alikuwa ananipigia hakuwa Queen, na huyu kunguni ni mweupe. Ngoja sasa nimpigie. Kabla ya yeye kuchukua simu yake na kisha kumpigia, mzee Kachombe naye alikuwa anapiga. Lewis alipokea simu ile kwa kujiamini bila kuonyesha wasiwasi wowote ule.
Halo Lewis, umefika wapi? Lewis hakuhitaji kabisa story. Alimuuliza swali moja tu mzee Kachombe. Hiyo ndio salamu mzee? Salamu yangu sio kitu muhimu sana kwako Lewis. Unachotakiwa ni kunijibu swali ambalo nimekuuliza. Hakika Lewis alikuwa na hasira sana dhidi ya mzee Kachombe. Hakuweza kabisa kuficha chuki na hasira dhidi yake. Oh, sawa. Mimi ndio natoka nyumbani sasa hivi naelekea Magu. Sijui wewe utakuwa wapi? Niko njiani pia. Tutakutana wapi? Ukifika Magu stendi nasubiri, nitakuelekeza wapi nilipo. Lakini naomba utunze ahadi yako. Alivuta pumzi ndefu kabla ya kuendelea kuzungumza. Hautakiwi kuja na mtu yoyote ule kwa usalama wa bibi yako. Lakini ukifanya kinyume na hapo, nitawamaliza wote. Mzee Kachombe alizungumza vile na kisha alikata simu. Lewis alikuwa makini sana. Pembeni yake kulikuwa na mti mkubwa sana. Alishuka kwenye gari na kisha kupanda juu ya mti ule kwa usalama wake zaidi. Muda wote macho yake yaliyokuwa yanang'aa kama paka usiku yaliangaza pande zote kuzunguka nyumba kubwa ya kifahari ya mzee Kachombe. Na mara baada ya dakika 5 hivyo msafara wa magari zaidi ya 8 ulitoka ndani ya nyumba ile kuelekea Magu. Walikuwa wanaongozwa na mzee Kachombe mwenyewe. Lewis alishuhudia yote akiwa juu ya mti. Walinzi wa mzee Kachombe walikuwa wengi sana, tena walikuwa na silaha nzito nzito kweli kweli. Moyoni alimshukuru sana Bobo, maana kama angeenda Magu basi asingeweza kabisa kupambana na kikosi kikubwa cha mzee Kachombe kama kile. Kosa kubwa alilolifanya mzee Kachombe ilikuwa ni kuacha walinzi wawili tu nyumbani kwake na kuondoka na wengine wote. Akilini mwake alikuwa anaamini kabisa kwamba ni lazima Lewis atakuwa na watu au polisi huko, na ndio maana aliondoka na kikosi chote ili kusudi akabiliane na Lewis vizuri huko Magu. Kwa wale walinzi wawili ukilinganisha na mafunzo ambayo Lewis alikuwa nayo, ilikuwa ni kazi rahisi sana kukabiliana nao. Lewis alibaki kwa nusu saa mtini zaidi kuhakikisha mzee Kachombe na kikosi chake wameenda mbali kidogo na eneo hilo. Lakini akiwa mtini alishuhudia geti lilikuwa linafunguliwa. Alitoka mwanaume mmoja akiwa kifua wazi, huku mkononi akiwa na chupa kama 3 hivi za bia. Alikuwa ameshika njia kuelekea dukani na bila shaka alikuwa ameenda kununua vinywaji. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwa Lewis kuingia ndani ya nyumba ile. Alishuka kwa haraka lakini kwa umakini zaidi. Alifunika sura yake na maski aliyokuwa ameiacha wazi macho tu. Alitembea kwa haraka haraka kuzunguka nyuma ya nyumba ile iliyokuwa na giza tu, na ndio kichochoro alichokuwa anatumia yule mlinzi kwenda kununua bia. Kutokana na mavazi yake kuwa meusi pamoja na lile giza, ilikuwa ni ngumu sana kumuona. Lewis alijificha kwenye moja ya kona na kumsubiri yule mlinzi aliyekuwa anatembea kurudi ndani. Kufumba na kufumbua, alikuwa chini, damu zikiwa zinaruka kama kuku aliyechinjwa na kuachwa. Lewis alimchoma kisu shingoni na kudondoka mpaka alipohakikisha kwamba amekufa. Lakini bado hakuridhika baada ya kukumbuka namna baba yake alivyouliwa. Akarudi na kumchinja akihakikisha kwamba ametenganisha kichwa na kiwiliwili. Lewis mara baada ya kujiridhisha alimsogeza pembeni na kuingia ndani. Kupitia kwenye dirisha dogo getini alimuona mlinzi mwingine akiwa kalala fofofo mara baada ya kulewa. Alifungua geti kwa tahadhari sana huku akiwa anaelekea mahali mlinzi yule alipokuwa amelala. Alikuwa anatia huruma sana, lakini kwa wakati ule Lewis hakuwa na huruma kabisa. Moyo wake ulikuwa umejaa ukatili mithili ya simba aliyekosa chakula kwa wiki mbili. Alitoa kisu chake na namna alivyokuwa amemuua yule mlinzi mwingine, na huku alifanya vile vile. Alimchoma shingoni kabla ya kutenganisha kichwa na kiwiliwili kwa kutumia kisu chake. Hakuwa na muda wa kupoteza. Alizunguka nyumba nzima kuhakikisha kwamba kama kuna vibaraka wengine wamebaki, lakini hakuona mwingine yeyote. Alichokifanya ni kuchukua maiti zote mbili, vichwa vyao alivifunga mlangoni pale getini, huku akiwa anaandika ujumbe uliosomeka: anayefuata ni wewe unayesoma ujumbe huu kwa kifo kama hiki hiki. Lewis mara baada ya kukamilisha yoyote alienda kumchukua bibi yake aliyekuwa akafungwa kamba na kuvishwa kitambaa cheusi kichwani na kufanya kushindwa kutambua yuko sehemu gani. Lewis alimuonea huruma sana bibi yake. Alimfungua kamba zote, lakini hakumtoa kitambaa kichwani wala kamba mdomoni, maana hakutaka kabisa ashuhudie mauaji aliyokuwa amefanya mjukuu wake. Bibi alihangaika sana kujitoa kwa Lewis akidhani kwamba ni wale wale watekaji na watesaji wa siku zote.
Hakuweza kuzungumza chochote kutokana na kamba aliyokuwa amefungwa mdomoni. Na Lewis pia hakutaka kuzungumza naye chochote wala kuongea chochote hadi walipofika kwenye gari. Akaondoa gari kwa kasi sana. Walipofika maeneo ya nyumbani kwao ndio walimtoa kitambaa na kumfungua kamba mdomoni. Damu zilikuwa zinamtoka mdomoni kutokana na mikwaruzo ya kamba ile. Lewis baba, kumbe ndo wewe. Asante sana mjukuu wangu kwa kuokoa maisha yangu. Nilikuwa najua kabisa kwamba ndo mwisho wa maisha yangu. Bibi alizungumza vile kwa uchungu sana, huku machozi ya furaha yakitiririka kwenye mashavu yake. Usijali bibi, niko kwa ajili yako bibi. Nitapambana kwa kila hali kulinda usalama wako. Asante sana baba. Sikutegemea kabisa kama mzee Kachombe anaweza kuwa na roho mbaya namna hii, kisa mali. Kweli ndio binadamu alivyo bibi. Lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Lakini mbona umesimama hapa mjukuu wangu? Najisikia vibaya sana mjukuu wangu. Nahitaji kwenda nyumbani kupumzika, maana kwa siku zote nilikuwa nalala nikiwa nimefungwa kwenye kiti mjukuu wangu. Pole sana bibi. Tunamsubiri Anira hapa kwa sababu nyumbani sio mahala salama tena bibi. Anira yuko wapi? Na ni kwa nini nyumbani sio mahala salama? Yalikuwa na maswali mfululizo ambayo bibi alikuwa anamuuliza Lewis. Nimewasiliana naye tayari na anakuja. Na kuhusu nyumbani nitakueleza vizuri tukifika hapa ninapowapeleka. Sawa. Ilibidi bibi yake akubali tu, japo alikuwa anaonekana kuwa na maswali mengi sana kichwani yaliyokuwa yanamchanganya. Baada ya dakika chache Anira alifika. Macho yake yalivimba sana. Bila shaka alikuwa ni kutokana na kulia kwa muda mrefu sana. Bado kwake ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama Bobo alikuwa amefariki. Lewis alishuka kwenye gari na kisha kumpokea. Kitu cha kwanza alimuonya kwa sauti ya chini sana kutomwambia bibi chochote kuhusu kifo cha Bobo hadi pale hali yake itakapokuwa vizuri. Anira, ingia ndani ya gari. Bibi alishtuka sana mara baada ya kumwona bibi yake kwa mara nyingine akiwa hai. Anira, mjukuu wangu. Watu walikumbatiana huku machozi yakiwatoka kwa furaha mara baada ya kuonana tena. Lewis aliwasha gari na kisha kuondoka kwa spidi kali. Ilikuwa ni lazima kuwasafirisha usiku ule ule kwenda mbali kabisa na mazingira ya Mwanza kwa sababu ya usalama wao zaidi. Lewis aliamua kuwapeleka Zimbabwe kuwaficha huko kwenye moja kati ya nyumba yao. Swala la pesa lilikuwa sio tatizo kabisa kwake. Usiku ule alikodi ndege binafsi na kusafiri nao. Aliandaa mipango mizuri kabisa kuhakikisha hakuna anayejua safari yao. Alifanya vile kwa makusudi kabisa, maana alikuwa anajua wazi kabisa kwamba mzee Kachombe angelipa kisasi kutokana na mauaji aliyowafanyia walinzi wake. Aliamua kuwatoa watu wake wa karibu nyumbani. Pamoja na msiba ulikuwa unaendelea, lakini ilikuwa ni bora uhai wao kuliko kubaki msibani. Yaani kama mimi sikuhudhuria msiba wa wazazi wangu wote wawili, hata wao pia wanaweza kuvumilia, na hali ikikaa sawa watadhuru makaburi ya wapendwa wao kama mimi nilivyofanya kwa wazazi wangu. Ni maneno aliyokuwa anajisemea moyoni Lewis akiwa safarini kuelekea Zimbabwe. Lewis alikuwa kimya muda wote akiwa anaendelea tu kuandika mambo muhimu kabisa kwenye kitabu chake. Hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho. Hatimaye walisafiri na kufika salama Zimbabwe. Hakukuwa na muda wa kupoteza, maana siku ile ile alikuwa anahitajika kurudi Tanzania. Kitu cha kwanza alichokifanya ilikuwa ni kubadilisha pesa za kutosha na kumkabidhi bibi yake. Yote yalikuwa yanafanyika katika mji wa Harare, Zimbabwe, lakini walitakiwa kusafiri mpaka katika mji wa Bulawayo, huko ndiko makazi yao mapya yalipokuwa. Lewis aliwafikisha salama kabisa. Ilikuwa ni nyumba nzuri na ya kifahari sana. Enzi za uhai wa baba yake ndio alikuwa anapenda sana kutumia nyumba ile kama sehemu yake ya mapumziko. Na kuna mtu aliyekuwa anajua zaidi ya marehemu mama yake tu pamoja na Lewis mwenyewe. Bibi Anira, Lewis aliwaita vile kwa majina yao huku akiwa anawaangalia kwa umakini zaidi, na kisha akaendelea kuzungumza. Naomba mnisikilize kwa umakini zaidi. Nimewaleta hapa Zimbabwe kwa ajili ya usalama wenu. Tanzania si mahali salama kabisa pa kuishi tena. Naomba sasa mtulie huko mpaka mambo yatakapokuwa sawa. Kabla hajaendelea, bibi akamuuliza swali. Tukae sisi huku au na wao wanabaki na sisi? Bibi Bibi, mtabaki na huyo kijana hapa na ndio atahusika kwa chochote kile mkiwa hapa Zimbabwe. Anaitwa Kienu. Baada ya utambulisho ule, alimgeukia Kienu na kisha kumwambia, Kienu, hawa ni ndugu zangu na ni ndugu zako pia. Huyu ni bibi yangu na huyu hapa ni mdogo wangu. Naomba watunze na chochote watakachokuwa wanahitaji basi wapatie. Kukiwa na shida yoyote basi nafikiri unajua namna gani ya kunipata. Sawa kaka, nitafanya hivyo. Sawa. Sasa naomba niwaache. Natakiwa niwe Tanzania usiku wa leo hii. Ni lazima nikalale Harare ili kusudi niwahi ndege. Lewis mjukuu wangu, ni kwa nini usibaki na sisi? Mzee Kachombe sio mtu mzuri, atakumaliza mjukuu wangu. Bado sisi tunakuhitaji baba. Najua bibi, lakini ni lazima kupigania haki yangu, na nitakuwa ni mpumbavu nikikubali kushindwa wakati na nguvu ya kupambana ninayo. Usijali bibi, nitarudi salama kabisa. Kikubwa naomba mniombee tu. Sawa basi, tunaomba ukienda umlete Bobo, maana ni msaada na mtu pekee anayenielewa. Sitaji kumsumbua huyo kijana. Ilikuwa ni tatizo na pigo kubwa sana. Ilikuwa ni ombi zuri, lakini ilikuwa ni ngumu sana kutekelezwa kwa wakati ule kwa sababu Bobo hakuwa tena duniani. Lewis aliinamisha kichwa chake chini akiwa anatafakari jibu la kumjibu bibi yake, na muda ule Anila alikuwa naye kainamisha tu kichwa chini, machozi yakimtoka kwa uchungu sana. Lewis, baba, mbona kimya tena? Aona lo haliwezekani. Bibi akamuuliza tena Lewis. Alikuwa anaonyesha kumhitaji sana Bobo katika maisha yao mapya huko Bulawayo, Zimbabwe. Mbona Anira unalia? Kuna nini mjukuu wangu? Bibi alimuuliza maswali mfululizo Anila, lakini bado hakujibiwa lolote lile. Lewis mara baada ya ukimya wa muda mrefu alimsogelea karibu kabisa bibi yake na kumkumbatia, na kisha akaanza kuzungumza naye. Bibi, naomba uwe mvumilivu. Pokea haya yote ambayo nataka nikwambie. Lewis, unanichanganya. Kitu gani tatizo mjukuu wangu? Bibi, najua itakushtua sana na kukuumiza, lakini naomba upokee taarifa hii ambayo hakujiandaa kabisa wala kutegemea kuipokea. Bobo aliuawa kwa kupigwa risasi siku chache tu zilizopita. Haiwezekani jamani, haiwezekani. Ni nani alimuua Bobo jamani, na ni kwa kosa gani? Mbona hakuwa na makuu mtoto wa watu? Lewis hakuhitaji tena kuzungumza sana. Alitoa karatasi ile aliyokuwa ameandikiwa na Bobo na kumpatia yule bibi kama ushahidi. Ilikuwa ni habari mbaya sana kwa bibi. Baada ya kumaliza tu kusoma ujumbe ule, roho ya kisasi ikatawala ndani yake. Alijikuta akiwa anazungumza. Kachombe anastahili kufa. Haiwezekani kabisa kuwa familia yangu yote kisamali. Bibi, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kuwaleta hapa ni kwa sababu hiyo. Nilijua tu anayefuata ni wewe au Anira, na ndio maana nimewatoa Tanzania na kuwaleta hapa Zimbabwe. Mtulie. Mpo hapa kwa siri sana bibi, hakuna mtu yeyote anayejua mpo hapa. Kwa hivyo naomba sana ibaki kwa siri. Sawa mjukuu wangu, sawa. Basi naomba mniruhusu mimi nikaendelee na mapambano. Sawa baba, kwa makini sana. Sawa. Lewis aliondoka na kisha kuelekea Harare kabla ya kurejea Tanzania. Ilibidi kusubiri mpaka usiku ili arudi na ndege ya mizigo. Alikuwa hahitaji kurudi na ndege ya abiria kwa kuhofia usalama wake. Lewis hakurudi tena Mwanza. Moja kwa moja alielekea Dar es Salaam na kuungana na Jay kwa ajili ya mapambano. Magu, Mwanza, huko jamaa mzee Kachombe na vijana wake wakiongozwa na mwanadada mrembo Queen walifika Magu na kisha kuizunguka karibu kila mahali Magu yote. Ulikuwa ni ulinzi hatari sana. Kama kweli Lewis angeenda kwa namna yoyote ile, basi asingeweza kabisa kutoka salama. Walitawanyika kila mahali. Ilibaki gari moja tu aina ya Range Rover nyeupe ambayo ndani walibaki mzee Kachombe pamoja na Queen peke yake. Na hapo ndipo mahali ambapo alikuwa amepanga kukutana na Lewis. Mzee, unaweza kuwasiliana naye. Naona kila kitu sasa kiko sawa. Queen alizungumza vile. Sawa, haina shida. Mzee Kachombe alitoa simu yake na kisha kumpigia Lewis, lakini namba ilikuwa haipatikani. Akapiga mara ya pili, Bado pia namba ilikuwa haipatikani. Hapatikani. Haiwezekani. Hebu jaribu kumpigia tena. Mzee Kachombe alipiga simu zaidi na zaidi, lakini mambo yalikuwa ni yale yale. Ile namba ilikuwa haipatikani bado. Huyo mpuzi anacheza na akili yangu. Nitamwonyesha sasa alikuwa na maana gani kuleta. Nitamwonyesha sasa na alikuwa na maana gani kutuleta mpaka huko wakati simu lazima. Mzee Kachombe alizungumza vile kwa hasira sana huku akiwa anagonga gonga kiti. Usipanike mzee, huenda simu yake itakuwa imeishiwa chaji, lakini makubaliano yetu yalikuwa ni saa 6 kamili. Sasa ni saa 5:50. Tusubiri hadi huo muda ufike tuone kama atakuwa hewani. Sawa. Walimsubiri, lakini ilifika saa 6 na bado simu yake ilikuwa haipatikani. Waliendelea kusubiri bila mafanikio mpaka ikafika saa 9 za usiku. Kitendo kile kiliwachukiza sana wote, lakini mzee Kachombe yeye alichukia zaidi. Kwake alikuwa anaona kama ni dharau iliyopitiliza. Nampigia mara ya mwisho, asipopokea tunaondoka, lakini lazima atalipia usumbufu wote aliofanya. Naomba nambari yake basi na mimi nijaribu kumpigia kwa simu yangu. Queen alimwomba huku akiwa anamzuia tena mzee Kachombe asimpigie kwa nambari yake, na bila wasiwasi mzee Kachombe akamtajia namba za Lewis. Queen ni kama alipatwa na mshtuko, maana mara baada ya namba kukamilika jina la King of My Heart likatokea kwenye simu yake, na hivyo ndivyo alivyokuwa amesevu namba ya Lewis katika simu yake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda.